Kuna mtu nilikuwa naongea naye akawa ananiambia kwamba ndugu yangu, vipi huko Israeli imekuwaje? Mbona ghafla wameanza kutoa majeshi yaliyopo huko Gaza, tena hasa katika ukanda ambao walitaka kuangamiza sana, na maanisha huko Rafah. Yaani huko Rafah kuna watu wa Palestina, yani Wafilisti wengi sana walienda kule kwa sababu walitoka kwenye ile sehemu ambao ule ukanda kipande ambacho walikuwa wanapigwa sana, kwa wakakimbilia eneo la mafichoni la kujificha au kujihifadhi ambapo ni karibu kabisa na Misri. Nikukumbushe kitu kingine pia ni kwamba Misri wenyewe wamekataa ule ukaribu ambao au yale mazungumzo ya amani ambao walikuwa wanakubaliana Israeli na Palestina. Sasa Misri imesema kwamba inashindwa kuelewa hawa jamaa wanachokifanya huko Gaza, na pengine ndio maana wameweza kutoa, yani kurudisha majeshi yao. Sasa kilichofanyika hapo ni kwamba hawa wazayuni wameweza kuondoa majeshi yake, yani kuondoa vifaa vya kivita, kuondoa wanajeshi ambao walikuwepo huko Rafah, kutoka kwenda huko wapi, kwenda katika nchi yao ya Israeli. Sasa watu wanasema wanazungumza sema kwamba hivi imekuwaje, mbona ghafla sana, ni nini kimefanyika? Au wanaogopa mapigo kutoka kwenye mataifa mengine ya Mashariki ya Kati ambao tayari wana chuki na Israeli. Kwa kifupi ni kwamba Israeli Mashariki ya Kati ile yote ile, naweza nikasema ni mataifa machache sana ambayo wana ushirikiano. Ukija hata huku wapi Afrika ambao ndo mpakani na Misri, huku Misri ambayo inapakana na hii taifa la Israeli pamoja na wapi na taifa hili la Palestina, yani katika ukanda wa Gaza, lakini kwenye kipande hicho cha Rafah ambapo kulikuwa kuna wakimbizi wengi sana ambao wamekimbia kule juu, wamekuja huku chini kwa ajili ya kuhifadhi. Na katika ile eneo tayari Wazayuni walikuwa wameshajaa na kuanza kushambulia raia. Yani hawa jamaa hawaangalii wanaua nani, wao ni kuua, kwa sababu ukiangalia walikuwa wanapiga kwenye hospitali, walikuwa wanapiga kwenye mashule, walikuwa wanapiga kwenye maeneo yale ya muhimu muhimu. Huu ndo uchawi wa hawa jamaa. Na sasa hivi wameanza kubeba vifaa vyao na vitu vyao wanaondoka. Nafikiri labda ni kwa sababu wanaogopa tayari kwamba hapa tulipopakanyaga zaidi hapa inabidi turudishe nguvu, tuende nyumbani. Sijajua hawa watu katika haya yote mauaji ambayo alikuwa anayafanya walikuwa wanategemea nini? Sijajua. Na ndio maana nashangaa sana hata hawa kwa watu wengine ambao ni Wakristo, wanasema Wakristo wao wanasema Israeli inaendelee kufanya hivyo hivyo kuua wao watu. Sasa sijajua iwe kwa misingi ipi. Yaani mimi nafikiri hawa viongozi wanachokifanya ni kwa ajili ya matumbo yao, hasa huyu Benjamin Netanyahu ambaye anaweza akafanya chochote anachojisikia ni kwa sababu ya mataifa ambayo yako nyuma yake. Ingekuwa ni kama wazayuni wako peke yao kwenye hii vita, wangekuwa wameshachakazwa kitambo sana. Kwa nini nasema hivyo? Hebu fikiria misaada inayopelekwa huko katika taifa la Israeli kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani. Hii misaada inayoingizwa katika hiyo taifa, alafu fananisha na misaada ambayo wanaipata wale watu wa Filisti, yani walioko katika ukanda wa Gaza. Ndio maana nasema hivi, ingekuwa ni vita ya hawa wenyewe watu waliopo Gaza na hawa wa Israeli, Israeli ingekwisha chakazwa kitambo sana, kitambo mno, kwa sababu wanaopigana na Gaza au wanaopigana na Wafilisti wa Palestina katika ukanda wa Gaza ni wengi, yani mataifa ni mengi sana. Marekani, Mwingereza, sijui Mtaliano, kuna Mfaransa, wote hawa wapo kwa ajili ya kumpiga Au kupiga hili taifa ambalo limezungukwa na asilimia kubwa na Israel linapigwa, lakini wao wanaendelea kufanya mashambulizi mazito. Na njia ambayo wanaitumia hawa jamani kwamba hivyo vifaa vya hayo mabomu ambao wanapigwa wao, yale mabaki yale wanatengeneza upya kuyafanyia mabomu ya kwao. Yaani nyinyi mnampiga yale masalia yenu, yale maganda yale wanakusanya, wanatengenezea kwa bomu tena jingine jipya. Fikiria hicho kitendo ambacho kinafanyika na hawa jamaa. Ndio maana nasema hawa jamaa kwa wako peke yao, yani Wafilisti, Wapalestina walioko Gaza, wangekuwa wanapigana na Israeli wenyewe kama wenyewe. Mimi nafikiri hizo ingekuwa imeshapigwa kitambo sana, ishalala. Lakini ni kwa sababu ya hawa Marekani na mataifa mengine ambayo yanaendelea kuisapoti Israel iendelee kufanya mauaji katika hiyo ukanda wa Gaza, basi nafikiri pengine wamekaa wameona sasa bwana, inabidi turudi nyuma. Hebu tutulie kwanza, kwa sababu mauaji ambayo tumeyafanya kwa viongozi wengi kutoka Irani, kutoka huko Syria, hebu ngoja kwanza tutulie kwanza, kwa sababu tusije tukaendelea kutengeneza bomu ambalo tayari hii mimi naweza nikasema ni vita ya tatu ya dunia inaendelea. Japo sasa wababe wametulia kama vile hawaoni kinachoendelea, hawanasubiri tu wachokoze chochote alafu wao waje. Hapo nazungumza kwamba kuna huyu Mrusi. Mrusi yeye amekaa kimya kama vile hayupo, japo anawasaidia watu wa Gaza, wa baba wale waliopo huko, wazee wa kupigania taifa lao, wazee wa kulinda mipaka yao, japo wamechukuliwa eneo kubwa sana, wanaendelea kupigana, na ndo hao wamekaa kimya kwa kuwasaidia taratibu. Yani Warusi wanawasaidia wazee wa Gaza taratibu kama vile hawapo, na mchakato unaofanyika hapo ni wa kimya kimya. Na wakati huo huo ukiangalia huyu Mrusi alishawahi kutamka kwamba taifa lolote litakalokuja kunigusa kwa namna yoyote, ikiwa imetokea katika nchi yoyote ya jirani, yeye hatapigana na hiyo nchi, hatagusa au kupigana na Marekani waliopo huko katika hiyo nchi, yeye atapigana na nchi hiyo hiyo husika. I mean, inamaanisha kwamba kama ni Marekani basi atapigana na Marekani huko huko, kama ni Mfaransa atamshambulia huko huko Mfaransa. Hawezi kumshambulia katika sehemu ambayo wameweka kambi kwa ajili ya vita. Huyo ndo Mrusi Vladimir Putin, na ndo maana wanakaa kimya, wanaogopa kufanya chochote. Sasa unaweza ukaelewa hizi fujo zote ambazo zinafanyika na hawa jamaa Wazayuni, ni fujo ambazo ni wanapewa kiburi na mataifa mengine mengi. Na hiki kitendo cha kuondoa masaria yao, kuondoa maeneo yao na watu wa Gaza kwanza kurejea kwenye maeneo yao, mimi naona kabisa hii kwangu nimekaa vizuri, kwa sababu haya masuala ya vita haya, yes, hakuna ambaye anafurahia vita. Labda kwa yule ambaye ananufaika na vita ndiye atakayefurahia. Kwa sababu kama ni misaada ambayo anaipokea sasa hivi itakuwa imekata na imetulizwa, kwa sababu vita si inapungua nguvu, kwa hiyo hawawezi kuendelea tena kupata misaada. Na hiki ndo kinachofanyika huko Gaza. Mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment hapo mawazo yako, mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea kufanyika huko Gaza na hawa Wazayuni. Mawazo yako na mtazamo wako ni wa muhimu sana hapo kwenye comment, na sisi pia tuweze kujua, kwa sababu ya huu ujangili, ukatili ambao unafanya na hawa Wazayuni ambao sijai kuelewa, japo wanasema ni taifa teule la Mungu, lakini wanafanya vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe pengine anakaa pembeni anachekwa na shetani kwamba umeona ambao wanasema ni taifa teule la kwangu. Hatuwezi kukataa, Mungu anaweza kaa yuko pamoja na Israeli, lakini ndivyo hata akifanya vipi Mungu anawapenda. Mtazamaji, hebu tuambie kwenye comment hapo mawazo yako nini? Ni nini kinachoendelea juu ya hiki ambacho kinaendelea huko katika ukanda wa Gaza na Israel.